Tuliwahi kuzindua sisi rasmi hapa Wiki ya Barabarani, tukafanya matembezi kutoka hoteli ya Bwawani mpaka Mnazi Mmoja Hospital. Tuwe na vuguvugu la siku ile, sijui kama ile siku ngali ipo au imeondoshwa, sina hakika. Kama imeondoshwa ifikirieni upya, kama ipo tuiendelezeni kila mwaka.
Aidha, Rais Dr. Shein ametumia fursa hiyo kutoa pongezi kwa wizara hiyo kwa mafanikio makubwa iliyoyapata katika kutekeleza majukumu yake. Rais Dr. Shein ameeleza alivyoridhika na utekelezaji wa mpango kazi wa wizara hiyo na kutumia fursa hiyo kuupongeza uongozi huo kwa mashirikiano walionayo.
Pongezeni, na si kawaida yangu kuto kusema mengi kwa wizara hii, lakini leo nasema mmejitahidi sana, mimi mmenifurahisha sana, fanya kazi nzuri. Yazingatieni yote niliyoyaelekeza, yale ambayo hayajafanyika sina haja kuyakumbusha. Naamini yote mmerekodi, kila mmoja kwa upande wake.
Naye makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Alidi amesisitiza haja kwa idara husika ya leseni kuchukua hatua za makusudi katika kuhakikisha gari zote zinazotembea barabarani ziwe zimepasishwa ili kuepuka ajali.
Hili swali la upasishwaji wa magari tumelizungumza hapa na tukasema lazima hili lishikiwe bango, magari haya yasitembee barabarani bila ya kupasishwa, kuhakikishwa kwamba magari yako yanatembea barabarani yako katika hali nzuri. Tukiachia achia watu hivi tutakuwa tunapata matatizo ya ajali yasiyokuwa hazina faida mara.
Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi Dr. Abdulhamid Yahya Mzee ameipongeza wizara hiyo kwa kuwasilisha vyema mpango kazi wake. Mapema waziri wa wizara hiyo Dr. Sira Ubwa Mamboya akiwasilisha mukhtasari wa mpango kazi huo ameeleza jinsi wizara hiyo ilivyofanya juhudi ya kujenga barabara mbalimbali za Unguja na Pemba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, programu kuu ya tatu, uendeshaji na uratibu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji. Katika programu hii, wizara imefanikiwa kuratibu na kusimamia miradi mbalimbali ya ujenzi, kufanya utafiti kuhusiana na vyanzo vya ajali barabarani, kutoa huduma za kiutawala na utumishi pamoja na kuwajengea uwezo wafanyakazi kwa kutoa mafunzo.
Pia uongozi huo umeeleza hatua zilizofikiwa katika ujenzi wa uwanja wa ndege kisiwani Pemba.